Mambo vipi? Bado tupo Iringa, Ruaha. Bibi, kama ambavyo unafahamu kijana wako wa dhahabu Shebi Alawi the Golden Boy. Nimekutana na bibi wa Kimasai hapa, kabila la Kimasai. Sasa niko naye hapa bibi kwa ajili ya kuzungumza naye chimbuko hasa la kabila la Kimasai. Nini maana ya Wamasai, walitokea wapi? Tutapata kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na Wamasai. Wanapenda vitu gani, hawapendi vitu gani, mila zao zikoje na desturi ya Kimasai. Tuko na bibi hapa ambaye yeye ni bibi wa Kimasai na tunazungumza naye. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Sasa bibi, kwanza nimependa kwanza mazingira haya ya Kimasai, jinsi ambavyo mnaishi, utamaduni wenu, vijana wenu ni wakarimu sana, ni watu wana upendo, watu ambao wana umoja, watu ambao mnaonekana mnashirikiana sana.
Sawa sawa.
Kwanza hongereni kwa hiyo kwanza. Sasa bibi wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Maria Shauri. Tunakaa hapa eneo hili hapa, tumekuja muda mrefu sana, miaka mingi sana.
Ndio. Miaka mingi sana. Sawa. Wewe familia yako ikoje?
Kwa hiyo
Yani kwa maana una watoto wangapi na nani?
mimi na watoto watano, wanawake watatu, wanaume wawili,
Watano. Na wote wako hapa hapa? Ndio. Na wote wako hapa?
wote wako hapa, lakini wanaume kama wanaume, mmoja huyu wameenda kumfungia sijui mwaka jana, sijui kwa makosa yao, walikuwa wanafanya kazi huko Iringa, sijui wamekosea nini, nikasikia na mimi kwamba yuko gerani huko.
Sawa.
Mmoja huyu mkubwa anafanya kazi sehemu za Mafinga huko. Kwa hiyo hapa ninao tu watoto wadogo wadogo, na mkamwana na mtoto wangu wa kike. Yani alikuja anaumwa mguu, huo mguu ukawa shida mpaka leo. Kwa hiyo tupo hapa.
Bibi Maria,
Mimi Maria Shauri.
Maria Shauri. Sasa bibi mimi nataka uniambie chimbuko hasa la kabila la Kimasai.
Maria Shauri.
Wamasai ni wakina nani na wametokea wapi?
Sisi naona chimbuko letu liko huko Morogoro huko. Ndio Wamasai wanakotoka, na sisi tumekuta tu, lakini kwa kweli tuseme tu ukweli, tumekuta sisi wababu wako hapa, wababa wako hapa. Kwa hiyo kama ni sehemu ya Dodoma huko ndio tunakotoka sisi. Kwa hiyo kutoka sisi wenyewe, babu mzaa baba mzaa mama, umetoka huko nani mjini wa Dodoma, kwa familia yetu hii hapa.
Kwa kabila lenu nyinyi. Kwa familia yenu nyie.
Kwa hiyo mababu hao wa zamani sijui mahali walikotoka, mbali sana, kwa maana walikuwa zamani kuna vita, naona walikuwa wanakimbia, kwa hiyo mpaka wamekuja nchi hizi.
Sawa. Kuna taratibu nilikuwa nikizisikia kuhusiana na Wamasai kwamba akitaka kumchumbia mtu ana uwezo wa kumchumbia mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake kabla hata hajazaliwa.
Anaweza sawa na mimi hiyo naye.
Hii ikoje? Na wewe ulichumbiwa wakati uko
Mimi nilichumbiwa mkubwa tu, mimi nilichumbiwa mkubwa. Kwa hiyo hiyo nimeikuta na mimi nilikuwa nasikia kwamba hao wababu walikuwa wanaenda kwamba miji zingine wanakuta watoto au mama ana mimba, utakuta yani anamvalisha kachuma, anasema mama, mimi nimekuchumbia, lakini ukija kujifungua mtoto wa kike, chuma kama hichi, ukija kuzaa mtoto wa kike na mimi nitakuwa mkweo, lakini ukizaa mwanaume itakuwa rafiki yangu.
Kichuma kama hiki.
Kwa kweli akija kuzaa kesho, kama akizaa wa kike anamchukua, kama ni wa kiume inakuwa rafiki yake. Kwa hiyo sisi utaratibu wetu, lakini ulienda mpaka kaisha, akawa wanachumbia tu wakubwa mpaka sasa hivi wakubwa. Kwa hiyo hata kama akichumbia mdogodogo, lakini sio sana, sio sana, sio sana. Maana siku hizi yani watoto wanaenda shuleni, wanaenda kusoma. Kwa hiyo mpaka amalize darasa la saba yuko wapi? Si mkubwa?
Ndio.
Wamasai wao, Wamasai hasa wao huwa wanapenda vitu gani?
Masai kama ni kula nyama, maziwa, mafuta, nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe.
Mafuta hapo umenizungumzia kuhusu mafuta. Mafuta wanakula mafuta vipi?
Mafuta nakunywa.
Mafuta ya nini haya?
Mafuta ya kondoo, ya ng'ombe, ule mkia wa kondoo. Unaleta, naenda kuchinja ile kondoo. Kama unaumwa, kama mtoto huyu au kama mimi au kama wewe, alafu anachinja ile kondoo, nachukua ile mafuta ile nyama zile zilizonona, alafu na mkia ule wanauchanganya, wanakaanga pale, basi anatoka mafuta yale unakunywa. Basi unapona kama umeumwa. Kama malaria, basi unatapika, yanatoka yale malaria, basi unaanza kupona, una dawa yoyote.
Wamasai wao wamekuwa wakiaminika katika masuala ya madawa na uganga uganga, kwamba dawa za Kimasai zinakuwa zinafanya kazi vizuri sana.
Muda ule zamani, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi kwa kweli watakuwepo, lakini sio sana. Unaona ile zamani alikuwa kuna waganga kama Wamasai, kama Mgogo, basi kabila nyingi tu. Unaona? Kwa kabila nyingi kama hao Wamasai wana dawa. Haya, ukienda kusema labda sasa sijui nina mji wangu, sijui wanakuletea mashetani shetani. Unajua saa watu tamaa hizi za roho zetu ni za muda za kuzaliwa. Kama una sijui una ng'ombe wenzako saa wanakuja kukutupia na takataka, unaenda pale kwa mganga unachukua ile dawa unakuja na wewe kutengeneza pale, mali yako inaendelea vizuri. Lakini sasa hivi
Dakika sijakata hapo.
Lakini sasa hivi imekuwa kwamba zile dawa zimeanguka.
Mpe mtoto huyo alete.
Wakajua Mungu kwamba Mungu kumbe anafanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli inakuwa kama ni chachi.
Lakini mara nyingi sasa hizo hao dawa zao zilikopo zina nani?
Zilikuwa
Bwana, tumekaribishwa nyama hapa. Tumekaribishwa nyama hapa bibi.
Wapi?
Tumekaribishwa nyama hapa.
Nyama.
Nyama za Kimasai hizi Tunakula nyama.
Za ng'ombe.
Bibi, karibu bibi.
Asante.
Niliwahi kusikia kwamba kuna aina ya nyama ambayo anatakiwa ale mwanamke na kuna aina ya nyama ambayo anatakiwa ale mwanaume.
Mwanamume.
Ni nyama gani hizo?
Nyama hizo? Nyama sisi hatubagui nyama. Lakini kuna nyama za wazee. Kama ukichinja ile kondoo au ng'ombe au mbuzi, natoa shingo hii. Shingo hii ndiyo ya wazee. Hiki kichwa ilikuwa cha watoto wale walio bado hawajaenda jandoni. Ndio wanakula hiyo. Kwa hiyo hizo ndio nyama zetu tumegawanisha. Kama mama amejifungua, haya unaenda kuchukua kondoo, unakuja kuchinja hapa, unampa mama ile mafuta anakunywa, kwa maana kwa ajili ya uzazi aliyojifungua, ile damu iliyomwagika lazima arudishe damu yake ile. Naona? Basi utakuta yani nyama zile wababa wanakula chache tu. Nyama zote kondoo yote inakuja nyumbani, wamama wanakula.
Na utaratibu wa Wamasai kutoboa masikio.
Kutoboa masikio kama hivi niliyotoboa mimi.
Tobo linakuwa kubwa hivyo sio kawaida. Hii inamaanisha nini kwanza?
Hii hapa kwa kweli na mimi nimeikuta, lakini sijauliza kwamba inamaanisha nini.
Au ni urembo tu?
Ila tu nilikuwa urembo naona sasa.
Ukiwa umetoboa
maana nimetoboa hapa masikio
unakuwa mrembo zaidi.
Kwanza hakuna mtu anayening'ang'aniza kusema nenda tukatoboe. Mimi nakimbia tu, hata wala mama simwambii wala baba simwambii. Alafu naenda kutafuta mtu anayejua anatoja masikio haya yanakuwa, nachukua ushanga ule natunga, navaa. Navaa huku, navaa huku.
Kwa binti mrembo wa Kimasai lazima awe ametoboa hapa.
Zamani. Lakini sasa hivi hamna.
Sasa hivi hawatoboi?
Sasa hivi nani anatoboa? Anaenda shuleni.
Shuleni hawapendi hizi. Sawa sawa. Vitu gani vya Kimasai ambavyo ni mila za Kimasai lakini wewe unazichukia? Yaani zipo mila za Kimasai lakini wewe unaona kwamba hizi mila si nzuri.
Mila ya Kimasai tumeitupa baba yangu.
Ambazo zilikuwepo sasa zinatumika.
Zilikuwepo,
Lakini ukawa unaziona bana hizi mila zipo lakini
sasa hivi. Zamani watu napeleka wote jandoni, watoto wa kike, wanaume, lakini sasa hivi wa kike hawapelekwi. Wanaume ndio wanapelekwa.
Familia nyingi za Kimasai zimekuwa zina koo hizi za kiganga. Wewe kwenu huko uganga haukuwepo katika familia yenu?
Sasa hivi uganga, nimekwambia uganga utakuwepo, lakini ni chache mno, yani sijui tuseme wapi. Lakini kwa humu hamna.
Hamna hata babu yako nani yako ambaye alikuwa kuwa mganga?
Kwa sisi
Bibi, kula nyama ama meno
mimi nakula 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 tu baba.
meno hayajaisha meno.
Hamna, hamna.
Huyo ni
Babu yangu mzaa mama alikuwa hana uganga, za baba alikuwa hana uganga. Kwa hiyo bibi yangu mzaa baba yangu nimemkuta hayupo, lakini wadogo zake nimewakuta, ila walikuwa sio waganga. Ila bibi yangu mzaa mama alikuwa anaaguagua, lakini anapikia wale walio sio zaa, ndio alikuwa anakwenda kuchimba vidawadawa tu nawapa kunywa anazaa. Kwa hiyo huyo ndio niliyomuona. Lakini fuataye yake haipo tena, hakuna mtu aliyefuata.
Na wewe hukuwahi kwenda kwa waganga?
Nani?
Wewe haukuwahi kwenda kwa waganga?
Mimi?
Haukuwahi kwenda kabisa kabisa?
Sijawahi, sijawahi. Sijawahi, sijawahi,
Sawa sawa.
sijawahi.
Kabla nakata hiyo.
Ila mama alienda kwa waganga.
Ah, mama alienda. Alifuata nini yeye?
Alikuwa anafuata watoto. Anaenda kunywa dawa.
Alikuwa hapati watoto?
Yeye alikuwa hapati watoto. Alafu akawa anaenda kwa waganga, anaenda kunywa bwana dawa, alafu anarudi anakuja kupata mtoto. Kama mtoto anaumwa, anampeleka huko. Haya, anaenda kumchimbia madawa yako, anakunywa, anapona, basi anaendelea vizuri.
Aya, basi tulikuwa na bibi Maria ambaye tumeshare naye story hapa kuhusiana na kabila la Kimasai. Kuna vitu ambavyo labda ulikuwa ukijiuliza kidogo, mpata majibu ya maswali yako kuhusiana na kabila la Kimasai, lakini hatutaishia hapa. Tutafuta na mzee wa kiume wa Kimasai na yeye aweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na kabila la Kimasai.